Na mtazamaji wa Namareche Online TV, karibu kwenye kipindi chetu cha madini, na mimi naitwa Thuwaiba Saif. Ni TT itakuwa rahisi sana kwako. Leo tupo na mbunifu hapa ambaye amebuni kitu muhimu sana. Utakwenda kusikiliza upate madini mengi kupitia kipindi hiki cha madini. Utakwenda kumsikia yeye anaitwa nani, atakavyojitambulisha, alafu atatambia nini ambacho yeye amekibuni siku hii ya leo. Karibu kwenye kipindi hichi cha madini.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina ya kiserikali ambayo inapatikana kutoka kwa wazazi wangu naitwa Juma Nyange.
Juma Nyange.
Ya, ila jina la ambalo nafahamika sasa kwenye kazi na maisha yangu ni Lone Creator. Yes.
Lone Creator, jina ambalo umeweza kujipa kutokana na kitu ambacho ukicreate. Kiswahili ni ubunifu. Na tunataka tujue leo nini ambacho umekibuni, nini ambacho umetuletea hapa kwenye kipindi chetu cha madini, na tunataka tujue hiko ambacho umekibuni kikawa kina faida kubwa kwa wale ambao wanakutazama muda huu.
Mimi hapa nilichobuni, nimebuni kifaa fulani hivi. Hichi hapa kwanza mtu tunapozungumza mtu awe anakiona ili tu tunaenda sawa kihisia.
Ndio. Na tujue tuna kinaitwaje
Sio naongea kwa mimea baadaye nisikize na kitu kikoje.
Kweli kweli.
Kitu ambacho nilichokibuni mimi ni hichi hapa hichi. Hapa kameraman atakuwa anakichukua vizuri. Kinaonekana. Yes, hichi kitu jina lake kinaitwa moto chapo.
Moto chapo.
Yes. Tunaposema moto chapo inamaanisha kwamba ni kikolezeo cha kukolezea moto, iwe mkaa, iwe kuni, hata kama unataka kuteketeza msitu ama takataka kwa ajili ya kutunza mazingira.
Sawa.
Unaweza kutumia hichi, kinamsapoti kiberiti. Umenielewa eh? Hichi ni chanzo cha moto. Maana kwamba hichi kinawaka zaidi ya dakika 6 kiko hewani kinawaka na udogo wake huu. Kwa hiyo na kimeshafanyiwa research zote. Hakuna mkaa mbishi kwenye hichi wala hakuna kuni au kigogo ambacho kibishi mbele ya hichi kidude.
Ndio.
Yes, hiyo ni bezi kwenye malengo ya hichi kidude, ila pia kina matumizi yake mengine zaidi ambayo yametokana na kwenye material hutumika humu. Hichi kwanza kimetengenezwa kwa mimea ya asili hii ya Kitanzania miti ambayo tupo nayo mimea hii.
Ndio.
Kwa hiyo kinavyokaa dakika 6 unaweza pia ukakitumia kama mshumaa wa ziada. Unapokuwa kwamba yani tunaposema kwamba mshumaa wa ziada unapatikana labda na dharura, umeme umekatika, au kwa wale wenzangu na mimi msela, kama mimi unaishi ghetto, anaweza pia akatumia hichi kama mshumaa, akaweza akatandika chumba. Pia unaweza pia ukatumia hichi tena kwa faida nyingine ya tatu, dawa ya mbu. Moshi wake unafukuza mbu. Na nne au mwisho, jivu lake lile kisha kuungua unaweza ukatumia kwenye kuondoa sugu kwa wale wadada ambao wanapaka paka losheni. Sasa basi klipu zipo klipu ambazo nafikiri kwamba zitapita hapo, nimekuja nazo, nitamwachia hapa kiongozi ataziweka kwa ajili ya matumizi.
Ndio.
Sasa hapa kuonyesha hapa matumizi, sababu kidogo utachanganya hapa kama hii matumizi ya kuondolea nanilio sugu, utachanganya na limau.
Ndio.
Kwa hiyo na kuhusu kuwesha hapa tulipo, kama watu katika eneo lenye upepo mzuri kwenye garden, kwenye viunga vya kujiachia, kiberiti kitatusumbua kidogo kuwaka, lakini hizo clip zitakuja kumuonesha mtu.
Ndio. Sawa, mtazamaji, umesikiliza nini ambacho kimebuniwa, kinaitwa Moto Chap. Wewe wa kwanza kukitafuta hiki kitu ili upate faida ambazo zimezungumzwa siku hii ya leo.